Mimi sipo kabisa, yeye mwenyewe anaelewa kabisa mimi sipo, niko Dar es Salaam. Ndio hapo ukawa unaniambia yuko Dodoma, umeona kama kwanza nimeguna, nikaona hii kweli noma.
Ah, ila umeniambia mida ya saa 4 utakuwepo hapa.
Sasa mimi hapo nilikuwa bado sijakuelewa vizuri.
Yes, kama kawa kama dawa, ni kama kawa naitwa Ken TZ, Kenny Mtanzania kwenye kikango jamani, leo nipo na mwanadada hapa. Sasa sijajua kama maana hata kushuti pia alikuwa hataki. Sasa sijui kama atakubali kujitambulisha. Dadangu anaitwa nani?
Naitwa Rebeka.
Naitwa Rebeka.
Mm.
Unaweza kutuambia kilichokuleta hapa au niwaambie watu mimi mwenyewe?
Kwambie tu.
Jamani, mimi dada amenicheki, sijajua namba ameitoa wapi, ila amenipigia simu kwa sababu mimi kwenye akaunti zangu zote zina namba ya simu. Sijajua kama kaichukua YouTube au TikTok au Facebook, ila amepiga simu. Shida yake moja tu, anataka kuhakikisha mahusiano, na nikamuuliza unataka kuhakikisha mahusiano kwa njia gani? Akaniambia mimi nataka nimpigie simu mpenzi wangu alafu mumuulize mpenzi wako anaitwa nani. Ameangalia vile vipindi ambavyo huwaga tunafanya kila siku akapenda, kwa naye pia akataka kufanya. Umeona? Challenge ni fupi tu, ndogo sana. Mpigie simu mpenzi wangu muulize mpenzi wako anaitwa nani. Hiyo ndio challenge yake yeye anayotaka. Kwa hiyo sisi tunachofanya hapa, tunachukua namba ya mpenzi wake, tunampigia, tunamuuliza mpenzi wako anaitwa nani? Mpenzi wako sio mkorofi?
Hapana, sio mkorofi.
Sio mkorofi. Nimeelewa. Maana kuna watu wengine sometimes unawapigia simu wanaanza kutukana. Unanipigia makelele, unanijua. Unanielewa?
Hapana.
Mimi naomba namba yake, usihitaji, lakini naomba tu uiandike mwenyewe au ulete hapo niandike. Maana ukihitaji bwana watu wanaweza wakapita na shemeji.
Pite naye.
Wakapita naye tena. Huyu mtu una muda naye gani upo naye kwenye mahusiano?
Kama mwaka.
Kama mwaka. Yeye anaishi wapi?
Kwa sasa hivi yuko Dodoma.
Kwa sasa hivi yupo Dodoma.
Ndio.
Ila kwa makazi kawaida anakaa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Una muda naye gani hujaonana naye?
Miezi 5 tokea mwezi wa tatu.
Miezi mitano. Dodoma miezi 5. Alafu unaamini hana mtu mwingine? Yeye mkiongea waga anasemaje? Anakuaminisha hana mpenzi mwingine?
Ndio.
Na wewe unaamini?
Siamini lakini
Wewe kwa hapa sasa miezi 5 unataka kuniambia hauna mpenzi mwingine tofauti na yeye?
yupo, lakini yani yupo kwenye utaratibu wa kuninania.
Kwa wewe una mpenzi, wewe una mpenzi mwingine, ila unataka mpenzi wako asiwe na mpenzi mwingine.
Yani ni yupo kwenye utaratibu wa kunifuatilia na mimi nataka nihakikishe huku kama huyu huku bado yuko pamoja na mimi, kwa hiyo nimkubalie, yani nisimkubalie huyu hapo.
Haelewi, usimkubalie. Kama wewe atazingua umkubalie. Maanake kuna mtu tayari ametuma proposal zake kwako.
Ehe.
Ya, sawa.
Sababu wa huku simuelewi, maana simpigie simu siku 5 zinaweza zikapita
Usipomtafuta akutafute.
anitafute.
Ila huyu wa sasa hivi ambaye ametuma proposal kila siku.
Sio kila siku. Ni sio, yani sio kila siku ile. Lakini ananitafuta, ananicheki vizuri.
Unaamini kwamba tukiachana sana huyu wa Dodoma ambaye tunataka tumpigie simu, huyu wa sasa hivi uliye naye sasa hivi, tukimpigia simu, tukamchallenge, yeye anatoboa? Ngoja kwanza mimi nakupa ofa, tunawafanyia challenge wote wawili. Huyu naye tena anapiga simu. Hello? Nipo na shoot mwanangu, nitakupigia. Na shoot. Sawa, mimi nakupa ofa. Sawa. Tunawafanyia wote challenge watu wawili. Uko tayari? Tumfanyie kwanza wewe unayemtaka wewe. Alafu na unasema kwamba huyu ameni approach nashindwa kumkubalia, nataka kwanza nihakikishe huyu ndio nimkubalie huyu. Na yeye tumfanyie challenge, anatoboa au anataka tu huyu wa Dodoma? Basi kwa watu mpigie huyu hapa ambaye anataka kumfanyia challenge. Ataje jina la mpenzi wake. Sawa?
Huyu anajua kwa jina la Lydia.
Huyo Dodoma. Ready.
Hello.
Halo.
Kaka, mambo vipi?
Safi mzee, kwema?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, uzima huko?
Uzima upo wa kutosha. Naongea na Kevi?
Ya, bila shaka unaongea na Kevi.
Bwana Kevi, samani bwana.
Ndio, bila samani.
Siku na ubishi tulikuwepo nao hapa. Tukaona tukupigie simu utatua ubishi.
Ndio, hapo namba yenyewe inakuja ngeni ese.
Sawa, ndo unisikilize sasa vizuri, utanielewa vizuri.
Nakusikiliza.
Sisi kuna sehemu tulikuwa tumekaa na mtu ambaye akatuambia ni mpenzi wako. Tukawa tunaangalia video fulani hivi ya mtu ambaye ameambiwa ataje jina la mpenzi wake. Akashindwa. Yeye akatuambia mkimpigia Kevi mkamuuliza mpenzi wako anaitwa nani, ananitaja mimi. Mimi mpenzi wangu amenyoka. Yaani mimi mpenzi wangu hana mambo mengi. Sisi tukamwambia bwana, sisi wanaume tunajijua, usijiaminishe. Akasema hapana, mimi mkimpigia mpenzi wangu ananitaja mimi. Sasa sisi tunataka utunyoshee, mpenzi wako anaitwa nani?
Sasa halo hapo. Halo.
Nakupata.
Sasa hapo mkubwa, kwanza ingekuwa vizuri kama ningekupata kwanza naongea na nani, unajua ingependeza sana.
Sasa kaka, hata nikikwambia jina langu utanijua. Okay, baridi basi mimi naitwa Hamisi.
Hamisi.
Yeah. Ndio hivyo.
Bwana mpenzi wangu mimi
Anakusikia. Nilitaka nishangae mtu kajiko. Nampigia tena wala usiwaze. Tumpige tena. Hapo amekata simu, anampigia tena mpenzi wake yeye sasa kumuuliza. Bwana mpigie. Ndio namba yake inaisha 85?
Sio.
Sio?
Sina 6. 6 6.
6 6. Okay. 85 ya nani jamani? Okay, nishaiona 6 6 hii hapa. Kumbe kipindi naongea na simu kuna mtu alinibipu. Simu yake tutakuta inatumika. Anampigia mpenzi wake amuulize, je, upo na nani hapo? Upo na wake na nani? Ukani block. Wewe basi. Mbona mwamba kani block? Kaongea kwa confidence. Ya mapenzi nyie haya. Nawezi kupokea tena simu. Napiga mara ya mwisho, alafu sasa wewe ndio utaamua mpenzi wako amenyoka au hajanyoka.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Amezima simu.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable.
Sasa
Please try again later. Thank
basi kwa tunafanyaje? Tunafanyaje? Tumpigie yule mwingine ambaye sasa kaku approach hujamkubalia.
Yaani mpaka tuseme akili yake yeye kashajua, akili yake nyingi kaliweka kwa huyu, si ndio? Ehe.
Mwamba anapiga. Halo?
Halo. Niambie sasa mkubwa, halo, nilikuwa niko busy kidogo hapa.
Ya kaka unanikosea bana, mbona unikatia simu bila taarifa?
Yaani halo ndugu yangu, achane pale simu inaita napokea, mazingira ambayo nilikuwa nipo ndugu yangu ilikuwa ni changamoto.
Basi sawa, okay, naomba uniambie sasa mpenzi wako huyo anaitwa nani?
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu. Halo, mimi kwanza nimeoa kabisa, unajua nina mke, sijajua unaulizia mpenzi au mke.
Au umeoa?
Nimeoa kabisa na mke.
Ah, okay. Sawa, mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Lidia.
Anaitwa Lidia.
Eh.
Ah, na mbona nachoka mimi jamani. Sasa ngoja kwanza, sawa sasa.
Kwa nini sasa unatoka?
Au una uhakika ni Lidia?
Ala. Na uhakika ndio.
Una uhakika?
Eh.
Kabisa?
Kabisa.
Hmm?
Eh.
Ya, kwa ndo huyo hapa ndo unaishi naye hapa Dodoma.
Eh, sema kwa sasa hivi hayupo Dodoma, amesafiri kidogo.
Amesafiri tena?
Eh, ndo naishi naye ila amesafiri kidogo, ametoka kikazi.
Ah.
Eh.
Ah, bana basi sawa, kama ni yeye atakupigia simu ila sijui kama ni yeye.
Ah.
Eh, sasa hiyo ndio maana nimekuuliza mbele, haona mtu mwingine anasikia?
Ah, na yeye yupo anasikia kumbe.
Yupo anasikia. Yaani anasikia kabisa. Huyo ambaye wewe unayemtaja hauna mpenzi.
Anaitwa Lidia. Anaitwa Lidia au eh?
Huyo mpenzi wewe unayemtaja wewe. Maana mimi namuuliza hapa ananiambia jina sio.
Eh.
Ndio maana nakuuliza.
Huyo yeye anakwambia jina nani?
Ah ah. Wewe unaamini ni Lidia?
Eh.
Wewe ulivyokata simu ulimpigia nani?
Nilipokata simu.
Eh, yaani wewe ulivyokata simu ulimpigia simu nani?
Wewe yani baada ya kukata hapa mtu wa kwanza kumpigia ni wewe hapo, sijampigia mtu mwingine.
Ah.
Eh, yani sijapiga simu kwa mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Sawa kama ni kweli.
Kabisa nakwambia mkubwa.
Sawa bana, huyu hapa ongea naye sasa, kama ni Lidia utajua.
Ah, poa.
Hey, mambo.
Poa, habari ya wewe?
Safi.
Uko poa?
Eh, ushanipata?
Ah, mampenzi huyo.
Una akili wewe. Mbona ulikata simu?
Ah, hata mazingira yenyewe nilikuwa niko mazingira magumu. Nilikuwa changamoto sana simu.
Ulikuwa kwa? Ulikuwa kwa?
Nilikuwa mazingira kuna kelele sana. Jo.
Mbona hatujasikia kelele sisi?
Hamjasikia kelele?
Mhm.
Kelele za kutosha.
Wewe kuna mtu ulimpigia.
Mbona leo hapo umenifanyia hivi kwanza kwa nini?
Kuna mtu ulimpigia ulipokata simu.
Sasa nimempigia nani au nimekupigia wewe?
Unamjua?
Hamna, mimi sijapiga simu kwa mtu yoyote yani nilivyotoka kwenye mazingira ya kelele ndo nikapiga hii namba, maana yake mwenyewe nikaona mbona kama sielewi hawa tena issue kubwa nini hapa?
Haya, poa.
Wakevi,
Naam.
kwa heshima mwanangu.
Hamna noma kaka.
Ma mtu anakuamini sana.
Halo, mimi mwenyewe namuamini hapo, nampenda kinoma huyo brother.
Limeisha kamkubwa.
Poa poa.
Umesema una malengo naye. Na umepanga malengo. Mtu tunapanga naye malengo, mnakaa siku 5 hata hamuongei. Na kule sasa hivi alisema anaishi na nani?
Tutakutana. Yuko peke yake.
Yuko mwenyewe. Mara mwisho umeenda lini?
Sijaenda toka mwezi wa 3.
Toka mwezi wa 3. Ndio umesema kwamba kipindi unaenda alikuwa anaishi ghetto na washikaji.
Ghetto na washikaji.
Sasa ulivyoenda mlikuwa mnaishije? Hauna huru kuna kana washikaji humo?
Na mimi ni kule Dodoma ni nyumbani. Kwa hiyo nikawa toka nyumbani naenda kwake tunalala afu narudi.
Wa ghetto washikaji wanampisha kwanza.
Sema
Si washikaji tuna utu. Sawa, sisi tunampigia simu kwa mara ya mwisho. Sawa. Halo.
Ndio mkuu.
Oh, Kevi.
Naam.
Kama nilivyokuambia mwanangu, nimekurudia hapa.
Eh.
Umeona kuna mzigo nimepewa kwamba kama utaweza hii challenge mimi nikuletee. Si unaelewa?
Ndio. Sikiliza bwana mkuu.
Na nimepewa mzigo na mtu ambaye Ndio huyo ambaye wewe umemtaja.
Ndio.
Ehe, ila sasa kitu ambacho nahisi hajakwambia, wewe ulikuwa unajua amesafiri, si ndio? Ila amerudi, yupo hapa hapa Dodoma.
Yupo Dodoma.
Yeah, ila alitaka kufanyia surprise.
Ah, kweli.
Sawa, sasa
Ndio.
wewe si upo nyumbani?
Hapa sema sasa kwa hapa mimi nimetoka kidogo. Lakini nafikiri nitakuwepo mazingira ya nyumbani, lakini sasa itakuwa inaweza ikawa ni kuanzia mida ya saa 4.
Ah, anataka mimi na yeye mguu kwa mguu tuje naye hapo.
Basi hamna shida, ngoja tuone kwanza.
Au ngoja tufanye hivi, sawa? Unasikia? Unasikia? Yeye kwako si anapajua?
Anapajua.
Baridi, basi wewe utamkuta, utatukuta pale.
Au sio?
Manake yeye hataki kwenda anapoenda kabla hajaonana na wewe. Anataka aje kwanza hapo, achili hapo, then kama ratiba zake ndo azipange kesho.
Sawa, sasa hapo kuna kitu yani hapo na yeye kuna kitu anakuwa hajakuelekeza kwa sababu jinsi ilivyo yeye mwenyewe anaelewa kabisa, yani anajua kabisa kwamba mimi Dodoma.
Ameniambia kwamba kuna namna mnaishi na watu, si ndio? Ameniambia natamani kweli kwenda kwake, lakini pale anaishi na watu. Nikamwambia kwani wewe waga ukija waga mnafanyaje? Umeona? Akasema lakini twende tu bwana, kitakachotokea kama itashindikana pale, akishafika pale home tutaongea, afu tutaangalia namna ya kufanya.
Yaani sasa ipo hivi mkuu. Huyo yeye mwenyewe anaelewa kabisa kwamba mimi nimesafiri Dodoma kabisa. Yaani hapa sasa ndo nakupa hii kitu true kabisa kwamba mimi mwenyewe Dodoma kabisa nimetoka kikazi, lakini niko mjini. Sina uhakika kama anielewi hilo, lakini najua anaelewa kwa sababu kabla ya kusafiri nilimuaga, nilimwambia siku fulani na tegemea kutoka.
Kwa hiyo sasa hivi haupo hapa sasa.
Yaani mimi sipo kabisa, yeye mwenyewe anaelewa kabisa mimi sipo, niko Dar es Salaam.
Upo Dodoma mjini, upo Dar es Salaam?
Niko Dar es Salaam.
Kwa hiyo mmepishana manake, yeye katoka Dar kaja Dodoma.
Yeye katoka Dar kaja Dodoma. Ndio hapo ukawa unaniambia yuko Dodoma, unaona kama kwanza nimeguna nikaona hii kweli noma.
Ila umeniambia mida ya saa 4 utakuwepo hapa.
Sasa mimi hapo nilikuwa bado sijakuelewa vizuri.
Ndio.
Nikajua unamaanisha mtaani, yani mtaani napoishi.
Mtaani unapoishi si ndo Dodoma?
Kwa sasa hivi sasa ambapo naishi.
Ndo Dodoma.
ambapo nilipo mjini. Dar es Salaam.
Una muda gani upo Dar ndugu yangu?
Na kama siku leo inaweza kuwa siku ya 4, sio inaweza ni siku ya 4 leo.
Na anajua kama upo Dar.
Anajua na
Sasa mbona hajaniambia? Manake si mimi mpaka tunakutana naye hapa. Akanipangilia bwana, mimi nimefika lakini sitaki mpenzi wangu ajue. Mimi nataka nimsurprise. Nikamwambia mpenzi wako anaishi wapi? Akanitajia bwana anakaa sehemu fulani. Ila nataka kwa nimchallenge ataje jina la mpenzi wake, kuna zawadi yake nimemnunulia hii hapa. Na nataka nimpelekee mwenyewe. Ndio maana challenge ya kwanza nikakuuliza vile. Bahati nzuri ukatoboa, nikasema safi. Challenge ya pili ndio hii sasa. Kwanza hii sio challenge, hii sio challenge. Hii tu ulikuwa unakuja kukabidhiwa mzigo wako, na yeye amesema kwamba haendi anapoenda. Sijui ni kwao, sijui ni kwa nani, atajua mwenyewe. Ila akaniambia haendi anapoenda.
Ndio.
Sawa. Mpaka aonane na wewe. Yaani kwamba alale, yani kiwezekana kwamba alale na wewe leo, kesho asubuhi ndo aanze kupanga ratiba zake.
Sasa mara ya mwisho mimi naongea naye hiyo ilikuwa juzi.
Nilimuaga kabisa nikamwelekeza na Mungu angesaidia. Sema jana mimi nilitingwa, mambo yalikuwa mengi, unajua na mimi nilivyoingia tu hapa mambo yalikuwa mengi, mambo ya upambanaji na nini, lakini jana ambapo tulikuwa Jumapili weekend itakuwa mimi naye tuonane Dar es Salaam.
Ndio. Ah, mlikuwa mshapanga?
Kwa hiyo siku mimi hiyo siku kesho mimi nasafiri, nilikuwa nishaongea naye kabisa kwamba Jumapili mimi itabidi tuonane sasa weekend, itabidi usiingie kama ni job usiingie na mimi sitaingia job. Lakini sasa jana ambapo ni Jumapili mambo yakawa ni mengi, kwa hiyo mimi mwenyewe nikashindwa kumcheki kwa wakati.
Da, sema mwanangu unanichanganya.
Iko hivyo, wewe muulize tu hapa atakuelekeza.
Kwa kati ya wewe na mke wako nani amesafiri?
Hapo wote sasa hivi hatupo sasa Dodoma. Ila sasa kama yeye tu karudi labda mwenzangu sasa. Na mimi sina taarifa kama karudi.
Mwanangu unanichekesha kinoma mwanangu.
Kwa nini?
Da, umeniambia saa 4 utakuwepo nyumbani. Upo Dodoma. Umesafiri upo Dodoma mjini. Sio Dodoma mjini, nipo Dar es Salaam.
Unasikia? Hapo wewe ndio haujanisikia vizuri. Mimi sijasema kama niko Dodoma mjini.
Ndio.
Mimi niko Dar es Salaam kaka, na leo na siku ya 4.
Ah.
Na yeye mwenyewe anaelewa kwamba mimi niko Dar es Salaam, na pale uliponiambia tukute hapo mtaani, mimi nikajua labda niko mtaani ambapo mimi naishi sasa hivi.
Ah, Dar es Salaam, si ndio? Kwa Dar es Salaam upo sehemu gani?
Dar es Salaam mimi naishi Temeke.
Temeke. Ah, na huyu unajua kwamba Dar es Salaam anakaa sehemu gani?
Ah, yeye kwa sasa hivi sina uhakika kama anajua, lakini kwa kuhisi tu anaishi ni Temeke.
Wewe unajua kama yeye Dar anakaa sehemu gani?
Mimi najua.
Anakaa sehemu gani?
Anakaa sehemu moja huku kama unaelekea Bagamoyo kuna mtaa na uhitaje.
Sasa unasikia kama mkubwa?
Ndio.
Da, nashindwa hata nikusaidieje mwanangu.
Mimi nakusikiliza.
Ila ulisema una mke kwanza, eh? Ulisema una mke?
Ndio huyo huyo, ndio wife huyo.
Huyu ndio mke wako?
Ya, ndio mama watoto huyo.
Ah, sasa mke wako mwanangu hajui kama upo Dar. Mke wako hajui kama upo Dar kweli mwanangu?
Mbona anajua? Kwani wewe hajakwambia kama
Basi sawa, sasa ngoja tumalize mzizi wa fitna, sawa? Huyu bwana hayupo Dodoma, yupo Dar.
Ndio.
Yupo Dar. Sasa sisi tunachotaka labda akutumia hata location ili uamini kama yupo Dar.
Ah, yaani mimi mwenyewe hapa ulivyoniambia tu yupo Dar, nimeshakubali kuwa yuko Dar. Yaani hapo tena kwa kiroho kwamba najua yuko Dar.
Kiroho safi, unaelewa yupo Dar? Mimi nataka nimsindikize mpaka Temeke.
Wataka kumsindikiza mpaka Temeke?
Oya, kwani oya, ukibolti mpaka Temeke nasema bei gani? 10,000.
Kutoka?
Ah, ngoja kuna mtu anaangalia hapa Bolt, nataka ni Bolt tuje Temeke hapa. Tunaenda Temeke. Baridi. Oya, sikia sasa.
Nakusikiliza.
Baridi basi mwanangu, sisi tunakuja Temeke sehemu gani?
Temeke Mikoroshini hapa.
Mikoroshini.
Ukifika station nani, mkifika hapa veterinary hapa. Kama vipi nyinyi mkifika veterinary hapo mimi nawapa location nzima.
Kaka mimi nakwambia ukweli, sawa? Nakuja. Kaka usipopokea simu yangu.
Sasa sikiliza, mimi sipokee simu yako kwa nini kaka?
Baridi basi mwanangu, mimi nakuja.
Ila sasa mimi mwenyewe mnanishtukiza sana ndugu zangu hapa wenyewe mnanilazimu sasa hapa sasa inabidi sasa nianze sasa hivi hapa nilipo. Nianze kutoka niingie mtaani.
Uanze kutoka ulipo uingie mtaani.
Kwa sababu mimi nilikuwa niko bado niko jobu na hapa jobu tunatoka saa 3:30 ndo tunatoka.
Sawa, mimi sehemu nilipo kutoka huku mimi nipo Tegeta. Si unajua anapokaa ni Tegeta huyu? Huku anapoita sijui Madale. Kutoka Madale mpaka kufika Temeke. I mean kwamba mpaka kwenye saa 3:30 au saa 4 ndo naweza nikaa nimefika hapo. Bahati nzuri mtu ambaye unaongea naye anakaa Tabata. Kwa mimi nampitisha hapo, mimi na usafiri sawa? Mimi nampitisha hapo, nikitoka hapo mimi naingia zangu Tabata home.
Au Vipi?
Yeah, kwa hiyo tu alinitafuta mimi kumfanyia challenge mpenzi wake, tumefanya challenge kama hivyo. Sawa. Kwa mimi natoka naye hapa, nakuja naye mpaka Temeke.
Au vipi?
Nataka sasa ili sharti utakuwa umejichanganya wewe.
Hamna noma.
Akija
hapa jobu nachomoka sasa hivi.
Akija mpaka Temeke. Ukashindwa kupokea simu.
Ah, kwa nini sasa nisipokee simu?
Nisikilize sasa.
Mimi kama hata yani hata ikitokea labda nyewe mmetangulia kufika kabla yangu mimi hapo mtaani nakaa niko na dogo hapo, nitampa location anakuja anawapokea, mimi nawakuta hapo hapo mtaani.
Baridi mwanangu, mimi nataka hivyo yani, nataka hivyo.
Baridi.
Sasa sio msumbue mwanangu mtu atoke huku Madale aje mpaka huko alafu usipokee simu.
Ah, sasa mimi hamna, yani hapo mimi kama nilivyokuelekeza mkubwa, mimi mwenyewe uzuri sio muongo. Isipokuwa sasa nyewe mimi ndo naona kama mnatumia njia ndefu sana alafu ishakuwa usiku, ila sasa kama kweli mmeamua kunisurprise hivyo mimi mwenyewe nitapenda.
Baridi mwanangu, mimi nakuja. Ila ukishindwa, narudia tena, ukishindwa kupokea simu. Huyu anaenda kulala Tabata.
Simu napokea mwanangu.
Baridi. Evans. Kazi imeisha haijaisha? Au kuna sehemu nimebakiza? Sidaiwi. Oa, stopisha video mwanangu.
Anataka maoni ya dada hapo.
Dada.
Huyu bwana mama.